Wekeza Tanzania inaletwa kwako na AZANIA BANK.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu kwenye kipindi chako pendwa ambacho kinakueleza masuala mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini na katika sekta mbalimbali. Uwekezaji unahusu nini? Uwekezaji una faida gani? Wewe Mtanzania unaweza ukafaidika vipi na uwekezaji huo? Fursa zipi ambazo zinapatikana, ambayo ndio lengo la Wekeza Tanzania na kuwezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo. Hapa tunazungumzia benki namba moja kwa kuwawezesha wawekezaji kuwekeza kwenye sekta mbalimbali na wawekezaji wa kaliba zote, tukimaanisha wajasiriamali wadogo mpaka wale wawekezaji wakubwa. Hapa tunazungumzia AZANIA BANK. Karibu sana Rock City, karibu sana jiji namba 2 kwa kibiashara, lakini jiji namba 2 kwa idadi kubwa ya watu. Hapa tunazungumzia jiji la Mwanza. Karibu Ziwa Victoria ambapo Tanzania tunamiliki asilimia kubwa, na tunakuja kuangazia kwa upande wa bandari zetu nini ambacho kinaendelea kwa upande wa uwekezaji. Tunaelezwa kwamba katika bandari ya Mwanza Kaskazini zimewekezwa bilioni 18.6 kwa ajili ya maboresho katika bandari hiyo. Wekeza Tanzania tumefika ili tuone uwekezaji huo unaofanywa na mamlaka ya bandari nchini TPA. Mimi ni Vumilia Mwasha na naongozwa vilivyo na mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Tuishukuru sana AZANIA BANK. Na hapa hivi sasa ninaye meneja wa bandari ukanda wa Ziwa Victoria, Erasto Lugenge, ambaye tutadadavua yote haya na atatueleza uwekezaji unavyoendelea kwa upande wa bandari zetu ndani ya Ziwa Victoria. Meneja, tunashukuru sana kuwa nawe.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za Mwanza?
Salama kabisa.
Hebu tuambie, bandari ukanda wa Ziwa Victoria zipo 12, japo kubwa tunazifahamu zile ambazo ni 6. Vipi zinaendeleje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Bandari za kanda ya Ziwa Victoria kama ulivyosema zipo 12. Kati ya hizo 12, 6 ni zile ambazo bandari ni kubwa. Kwa sasa zinafanya kazi vizuri katika maana miundombinu yote ipo sahihi na zinafanya kazi vizuri kabisa. Kazi hizi ambazo zinazifanya ni zile za kuhudumia shehena na abiria wanaotoka katika sehemu mbalimbali zinazozunguka Ziwa Victoria. Ndugu mtangazaji, kama unavyofahamu, Ziwa Victoria na bandari zake zinahudumia mikoa takribani minne, ukianza na Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Geita pamoja na mkoa wa Kagera. Lakini sanjari na kuhudumia mikoa hiyo, bandari za Ziwa Victoria zinahudumia pia nchi jirani za Uganda na Kenya.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hapa tulipo tupo katika bandari ya Mwanza Kaskazini ambapo kuna uwekezaji mkubwa unaendelea. Lakini kabla hatujaja kwa ndani kabisa kwenye saiti hii, hebu meneja tuambie kwa upande wa bandari nyingine kuna uwekezaji wote ambao unaendelea kabla hatujadadavua kwa undani hii kwa upande wa ukanda huu wa Ziwa Victoria?
Katika ukanda huu wa Victoria kuna miradi mikubwa mitatu ambayo inaendeshwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Tuna mradi huu hapa wa Mwanza Kaskazini, lakini pia tuna mradi wa maboresho ya bandari ya Kemondo ambao nao una gharama ya takribani bilioni 20, lakini pia Bukoba mjini pale kuna bandari, kuna mradi mkubwa wa maboresho ambao una gharama za takribani bilioni 19. Kwa hivi kwa ujumla wake miradi hii yote mitatu inafikisha bilioni takribani 56.
Sawa sawa, miradi yote hii ambayo sasa tupo kwenye huu wa 18.6. Na ni kuahidi mtazamaji wa Wekeza Tanzania, lengo letu la Wekeza Tanzania ni wewe uweze kufika site na uweze kujionea kwa macho uwekezaji ambao unafanyika. Twende kwenye huu meneja. Bilioni 18.6 zimewekwa hapa na tunaona kazi zinaendelea. Hebu tuambie juu ya maboresho katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mradi huu kwa ujumla unahusu vipengele takribani 11. Lakini ndugu mtangazaji, niruhusu nizungumzie vipengele vichache kama vinne hivi ambavyo ni vya muhimu katika ujenzi wa bandari. Tuna kuongeza kina katika maana ya dredging ya gati kwa ajili ya kuegesha meli, lakini pia tunapanua uwezo wa gati kuweza kubeba meli kubwa zaidi ikiwemo meli MV New Mwanza ambayo iko matengenezoni katika bandari yetu ya Mwanza Kusini kule.
Kipengele kingine?
Na kipengele kingine ni kujenga uzio wa kuzunguka bandari, lakini kujenga jengo kubwa kabisa na la kisasa la abiria. Ili jengo unaloliona hapo mbele, ndugu mtangazaji, ndani ya muda si mrefu litabomolewa na kujenga jengo jingine jipya kubwa na la kisasa.
Tunaposema jengo jipya na la kisasa, tutategemea nini ndani yake, meneja?
Ndani ya jengo hilo kutakuwa na ofisi kwa ajili ya wadau mbalimbali ambao wanafanya shughuli za kibandari, wadau hao wakiwemo TBS, TRA na watu wengine wote ambao wanafanya shughuli za usafirishaji kwa njia ya maji.
Napenda sana Mtanzania apate picha kwamba katika maboresho haya yanayokuja kufanywa katika bandari hii ya Kaskazini, wakija baada ya muda gani wataona nini?
Mkataba huu wa ujenzi na uboreshaji wa bandari hii ni mkataba wa mwaka mmoja na miezi 8. Kwa hiyo ni mkataba wa miezi 18. Ulianza mwezi Mei mwaka 2023 na kufikia Novemba mwaka 2024 ujenzi au ukarabati wa bandari hii utakuwa umekamilika. Baada hapo tunategemea kwamba abiria watakuwa wana uwezo wa kutumia jengo jipya la kusubiria wakati wa kusafiri, lakini pia huduma zote za kijamii na za kibandari ambazo zinapatikana katika eneo moja zitakuwa zimewezeshwa.
Lakini maboresho haya kwa huko mbele yanakuja kutupa matokeo gani?
Kama mnavyoelewa sasa hivi kuna miradi mingi ya kimkakati inaendelea katika bandari ya Mwanza. Utaona kuna SGR iko pale Mwanza Kusini na stesheni kubwa kabisa inajengwa pale. Matarajio yetu ikikamilika bandari hii, abiria wanaosafiri kutoka sehemu mbalimbali za Ziwa Victoria, mara baada ya kushuka hapa, wao na mizigo yao watapata fursa ya kwenda kutumia ile stesheni mpya kabisa ya SGR. Lakini pia tunategemea meli mpya ya MV New Mwanza hapa kazi tu itakuwa ikifanya shughuli zake vizuri kabisa na kuhudumia watu wa kanda ya Ziwa Victoria na nchi jirani.
Kuna mengine ambayo tunatarajia kutegemea zaidi kutokana na maboresho haya ambayo yanafanyika katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini.
Kikubwa tunachotegemea kitaongezeka mara baada ya kukamilika kwa hii bandari ni pamoja, kwanza kabisa, shehena itakayokuwa ikihudumiwa katika bandari hii itaongezeka kwa sababu miundombinu imekuwa mizuri, lakini pia mapato yanayotokana na shughuli za kibandari tunategemea yataongezeka kutoka kiwango cha sasa tulichonacho.
Kwa kiwango cha sasa ni kiwango gani, na baadaye tunategemea labda inaweza ikaongezeka kwa kiwango gani kutokana na maboresho haya makubwa mnayofanya?
Kwa sasa tunakusanya kiwango cha takriban bilioni 4 kwa mwaka. Kwa hivyo nadhani baada ya miundombinu kukamilika na mazingira kuwa mazuri kabisa, tunategemea kitaongezeka, lakini hatuwezi kujua ni kwa kiasi gani, lakini ni dhahiri kitaongezeka.
Na kwa upande wa shehena?
Shehena pia ni dhahiri itaongezeka kwa sababu miundombinu iko vizuri na vyombo kama unavyoona vingine vinatengenezwa. Kwa hiyo ni dhahiri shehena itaongezeka na kutoka ndani na nje ya nchi yetu.
Kwa sasa hivi unahudumia shehena kiasi gani, na baada ya uwekezaji huu tutegemee ongezeko gani?
Sasa hivi tunahudumia takribani tani 267,000 na ni matarajio yetu baada ya mradi huu kukamilika tutaweza kuhudumia tani zaidi ya 310,000.
Hebu tuende kwenye swala zima la ajira. Maboresho, uwekezaji kama huu ukifanyika, tunatarajia pia na Watanzania kupata ajira. Kwa upande wa mradi huu tutegemee nini?
Kama mnavyoona hata sasa hivi kipindi wakati mradi unaendelea tayari kuna ajira zimetolewa kwa Watanzania. Ni matarajio yetu mara baada ya mradi huu kukamilika, Watanzania wengi kutoka pande mbalimbali za mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani watapata ajira katika bandari hii.
Na kwa hiyo tutegemee kwamba mambo yataenda kwa wakati, ndugu manager.
Tunatarajia kwamba mambo yatakwenda kwa wakati kwa sababu mkandarasi sasa hivi anafanya kazi usiku na mchana na vifaa anavyo vya kutosha na trend inaonyesha anajitahidi. Ndani ya mwezi wa 11 mtakapofika hapa mtaona kuna mabadiliko makubwa.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba yote hayo unayaona. Wakati mwingine kabla uwekezaji haujafanyika na Baada ya uwekezaji ili tuweze kuona matokeo. Ndio maana ya sisi kukuleta site. Hii ni Wekeza Tanzania na tunawezeshwa vilivyo na Azania Benki. Tumeona kwa upande huu wa bandari ya Kaskazini, lakini pia tungependa kuona upande wa Mwanza Kusini nini mambo yakoje na yanaendeleje kwa ujumla, na pia tuongee na mhandisi atuambie shughuli nzima zinaendeleje, lakini pia tuongee na wafanyabiashara ambao wanatumia sana bandari hii watuambie hali iko vipi. Baada ya kuzungumza na meneja wa bandari ukanda wa Ziwa Victoria, hivi sasa hebu tuendelee kuangazia uwekezaji huu ambao unafanyika katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini. Na hivi sasa tunaye mhandisi Abraham Msina ambaye ndiye anayesimamia ujenzi huu au uwekezaji huu unaoendelea katika bandari hii, na tueleze kiufundi sasa ambacho kinafanyika katika eneo hili. Mhandisi, habari za wakati huu?
Salama.
Hebu tuambie, hapa ndio mnapojenga hilo gati?
Hapana, eneo hili ni kwa ajili ya utengenezaji wa Caisson blocks. Hizi zinatumika kama kingo ya gati. Hizi ndio ni kama nguzo kwa ajili ya gati letu ambao gati jipya tunataka kulijenga. Kama unavyoelewa kwamba gati letu la awali lilikuwa lina urefu wa mita 87, lakini sasa hivi tunakwenda kupanua gati, kukarabati na kulipanua, ambao litakuwa na urefu wa mita 115, ambao linaweza likawezesha hata ile meli mpya ambayo inajengwa na serikali, MV Mwanza hapa kazi tu, ambayo ina urefu wa takriban wa mita 92.7. Kwa hiyo inaweza ikafunga gatini bila matatizo yoyote.
Kwa maana hiyo, kwa urefu wa hilo gati, mbali na hiyo MV Mwanza hapa kazi tu, meli gani nyingine na za ukubwa gani ambazo sasa zinaweza zikatia nanga?
Ndio. Mpaka sasa hivi meli kubwa ambayo inatia nanga kwenye gati letu ambayo ni gati namba 1 ni meli ya MV Victoria.
Anazungumzia kwa huu uwekezaji mkubwa ambao tunafanya hapa,
Kwa sasa hivi kwamba baada ya apart from meli hiyo MV Mwanza, nafikiri na kama zitakuja meli nyingine baadaye za wawekezaji wengine, hata serikali kama itaongeza meli nyingine, nafikiri zote zinaweza zikafunga kwenye gati.
ambayo inaweza ikawa na urefu gani? Tunaishia hapo kwenye 92 au hata kubwa zaidi?
Inaweza kwa sababu gati letu litakuwa na urefu wa mita 115, ina maana hata meli mpaka urefu wa mita 100 inaweza kufunga bila matatizo yoyote. Sababu
Sawa sawa. Kingine cha kiufundi ambacho mnaboresha, najua gati ndio eneo kubwa sana kwenye uwekezaji wa bandari.
ya kwenye gati hapo kwenye gati kwamba tutakuwa na kazi vile vile, kuna kazi ya kufanya ya kuchimba dredging tunaita kitaalamu. Tuna dredge mpaka mita 5 chini, yani chini ya ziwa, ili kuwezesha meli zenye kina kirefu cha mpaka mita 4 kuweza kufunga kwenye gati letu. Pamoja na hivyo kwamba tutakuwa na ujenzi wa jengo la abiria ambalo kutokana na maboresho ambayo yanafanyika sasa hivi, jengo lililopo tutalihamisha, kwa hiyo tuta relocate, kwa tutajenga sehemu nyingine ambayo karibu na mlango wa kuingilia. Kwa hiyo tutajenga jengo jipya, vile vile tutaboresha fence na kuprotect na kufanya yani kufanya protection kwenye mto Mirongo. Kwa mfano ufahamu eneo letu mto Mirongo huwa unaleta michanga mingi sana kutoka maeneo ya juu ya mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza. Kwa hiyo tunafanya protection ili michanga ile isiweze kuathiri kwenye bandari yetu. Sababu serikali inatumia fedha nyingi sana kufanya dredging mara kwa mara kutokana na michanga ambayo inakuja. Kwa hiyo tunajitahidi sasa kuweza kuboresha kwa kuweka kingo ambayo itakuwa inazuia ile michanga sasa isiingie bandarini, ili at least kufanya kuongeza muda. Hata kama tutakuwa tuna dredge basi itachukua muda mrefu kuweza kufanya dredging nyingine. Pamoja na hivyo tutajenga vile vile mizani na kuboresha mageti ya kuingilia.
Hebu tuzungumze kwenye mizani ambayo mnajenga. Ni aina gani?
Mizani ambayo tunaijenga, mizani tunaita weighbridge ambayo inaweza kubeba tani 100, kupima tani 100. Kwa ajili ya mizigo kwa wakati mmoja, ambayo ili kuweza kudhibiti mizigo ambayo inaingia kutoka bandarini, ili kuweza kujua shehena ambazo tunazihudumia ili ziweze kuchajiwa inavyopaswa.
Kwa wakati mmoja. Mhandisi, wewe ndio unasimamia huu ujenzi. Kasi inaendeje kwa ujumla?
Kasi ya ujenzi inaendelea vizuri. Mpaka sasa hivi mradi wetu umeshafikia 20% na tunategemea mkandarasi ataweza atakamilisha mradi huu ndani ya muda uliopangwa
20%, kwa bado 80%.
hadi 80%. Sababu kazi kubwa ilikuwa kwenye preliminaries pale, kwa sababu maandalizi ya kazi nayo ilichukua muda mrefu, kwa sababu kama unafahamu Mkandarasi ametoka kampuni ya Kichina inaitwa CR15 Group. Kwa hiyo ilichukua muda, kuna muda fulani imechukua kumobilize, ilichukua muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi amekwenda vizuri. Karibu vifaa vyote viko site na kazi inaendelea. Kama unavyoona mwenyewe kwamba kuna kazi za dredging zinaendelea, kazi za kufyatua matofali haya Caisson blocks zinaendelea kwa kasi kubwa, na vile vile kazi za kudivert sasa ili kuweza kujenga jengo la abiria. Kama unavyoona kule mbele tumeweka platform kwa ajili ya mzani, tayari imeshakamilika, bado kuhamisha tu mzani ili tuweze kupima sasa upande wa kule, alafu tuweze kuanza ujenzi kuchimba misingi ya jengo.
Hebu tupe picha kwa Watanzania kwamba tukija Novemba mwaka huu tutaona bandari ya Mwanza Kaskazini katika hali gani?
Ndugu mtazamaji, ukija Novemba mwaka huu, ni imani yetu kwamba utaikuta bandari hii ikiwa katika muonekano mpya ya kisasa na nzuri ambayo inaweza kuhudumia meli kubwa zaidi. Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha zote hizi almost bilioni 18.6 kwa ajili ya ukarabati wa bandari ya Mwanza Kaskazini. Tunategemea kwamba mradi huu utakapokamilika utatoa tija kubwa sana kwa wafanyabiashara, vile vile na wakazi wa jiji la Mwanza, kwa sababu inategemea kuongeza ajira. Kama unavyofahamu kwamba tuna imani kwamba shehena itaongezeka, wasafiri nao wataongezeka kwa sababu kuna meli mpya inakuja ambayo nafikiri kwenye hatua za mwisho za ujenzi. Tuna imani kwamba muda mfupi ujao labda itakuwa imekamilika. Kwa hiyo tuna imani kwamba mambo yatakuwa vizuri.
Sawa sawa, asante.
Tunawakaribisha sana bandari ya Mwanza, tumie bandari ya Mwanza, waache kutumia bandari zisizo rasmi.
Asante sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Mhandisi Abraham Msina kutoka Mamlaka ya Bandari nchini TPA, na ambaye anasimamia ujenzi wa uwekezaji huu mkubwa ambao unaendelea katika bandari ya Mwanza Kaskazini. Kwa zile bilioni 18.6 yeye ndio anasimamia ili tuweze kupata ule uwekezaji wenyewe ambao tunategemea. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hebu twende kwa wadau pia ambao ndio watumiaji wa bandari hii. Twende kwa wadau kwa upande wa wasafirishaji, watueleze mategemeo yao kutokana na uwekezaji huu mkubwa ambao unafanywa na serikali. Lakini pia hebu twende kwa wafanyabiashara hawa wa kawaida kabisa wanaosafirisha ndizi kutoka Bukoba kuja kuuza mkoani Mwanza, jijini Mwanza. Wao wana matarajio gani kutokana na uwekezaji huu mkubwa ambao unafanywa na serikali? Na ndio lengo la Wekeza Tanzania. Wakati tunaelekea huko, hebu tupate maneno kutoka kwa benki yako ya kizalendo. Hapa nasemea Azania Bank. Wa Wekeza Tanzania, bado tupo katika bandari ya Mwanza Kaskazini tukiwa tunaendelea kuangazia uwekezaji ambao unafanyika, lakini shughuli zinaendelea vipi. Na hapa nilipo nipo na mdau wa usafirishaji ndani ya Ziwa Victoria na mtumiaji wa bandari hii ya Mwanza Kaskazini. Hebu atupe uzoefu, hebu tuambie, tupeni uzoefu nyinyi mkiwa kama wasafirishaji, huduma zikoje na pengine uwekezaji huu unaoendelea mnatarajia nini?
Manufaa ama uwepo wa bandari hii ya Mwanza Kaskazini kwa kweli ina manufaa makubwa hasa kwa watumiaji wa bandari hii. Sisi ni sehemu mojawapo kama mwekezaji wa sekta ya majini, Songoro Marine, ambaye ameweza kujenga chombo hichi na kukifanya kifanye kazi hapa Ziwa Victoria, ambacho kinatoa huduma safi kabisa, huduma ambayo ni ya kupigwa mfano. Kwa upande wa bandari tunawashukuru kwa kweli, tunahudumiwa vizuri kama chombo chenyewe. Pia abiria wanahudumiwa vizuri, abiria wetu ambao tunawatoa Ukerewe kuja Mwanza na ambao tunawatoa Mwanza kwenda Ukerewe wanapita hapa na wanahudumiwa na bandari, kwamba huduma zote wanapata hapa. Kwa hiyo ina manufaa makubwa kwa watumiaji, hasa hasa walaji wa mwisho ambao ni wananchi.
Sawa sawa.
Ndio.
Na uwekezaji huu ambao unakuja mkubwa, mna mategemeo gani nyewe mkiwa kama wadau?
Uwekezaji unaofanywa kwa kweli na maboresho yanayofanywa tunatumai yataleta chachu kubwa sana, hasa hasa katika kupaki ama kuegesha vyombo hivi. Sasa unaweza kuona ikiwepo meli ya MV Victoria na sisi hapa Butiama haiwezi kupaki hapa, lazima mmoja apishe ili mmoja aweze kupaki. Sasa kwa maboresho haya ambayo yanafanywa sasa na serikali yatasaidia kuondoa changamoto ya maegesho ya vyombo vyetu. Maana yake kila mmoja atapata nafasi ya kuegesha chombo chake katika hali ya usalama, na tutakuwa chini ya bandari na bandari itaweza kuhudumia vizuri katika maegesho na huduma zote za za vyombo vya majini.
Wewe ukiwa kama mdau wa usafirishaji ndani ya Ziwa Victoria, una nini cha kuwaambia mamlaka ya bandari nchini TPA katika uwekezaji wanaoendelea nao, lakini kwa huduma ambazo mnapata kwa ujumla?
Kitu cha kuambia TPA waendelee kuboresha huduma zao pamoja na kuhakikisha magati yanakuwepo ya kutosha, pia huduma kwa walaji wetu wa mwisho. Basi hata kama panakuwa na sintofahamu ndogo ndogo hizi, najua tunahudumia watu, huwezi ukamhudumia mtu katika hali ya 100% na akaridhika. Pengine viko vitu vidogo vidogo pengine haviwafanyi wawe rafiki sana na taratibu za bandari, lakini wao wana uwezo wa kuyaweka mambo vizuri, kwa sababu ndio wanahudumia watu hawa, na sisi ni tunawabeba kutoka bandari ya Mwanza kwenda bandari ya Nsilo. Kwa hiyo mpaka sasa hakuna changamoto kubwa ya kusumbua, lakini maegesho tunahitaji maegesho ya kutosha ambayo ni salama, na kama wanavyofanya sasa hivi, nataka waendelee kwa spidi kabisa, maana tunahitaji maegesho.
Ambao ndo huo uwekezaji unaofanyika.
Wakifanya kwa spidi ndani ya muda, itaongeza sasa ubora wa huduma kwa watu wetu ambao tunawahudumia. Ndio, asante sana.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hao ni wadau wa usafirishaji katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini, akiwa anatupa uzoefu wa huduma wanaopata, lakini akiwa anatueleza matarajio wao wakiwa kama wadau kwa upande wa uboreshaji na uwekezaji wa miundombinu unaofanywa katika bandari hii ya Mwanza, na ndio lengo la Wekeza Tanzania, ili wote wadau waweze kusema ni manufaa gani kwa upande wa uwekezaji wa Tanzania wanatarajia. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, kama unavyoona nipo katikati ya wafanyabiashara sasa ambao wanatumia bandari hii ya Mwanza Kaskazini kwa ajili ya kusafirisha mizigo yao, na biashara kubwa ni ndizi kutoka Bukoba mkoani Kagera kuja katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini na kuingia sokoni. Na hapa nipo na mfanyabiashara, hebu tuzungumze kwa ujumla ili tuweze kufahamu wana mategemeo gani katika uwekezaji huu ambao unafanyika hapa. Baba, habari za biashara kwanza?
Salama tu, habari za kazi?
Salama.
Kwa biashara inaenda vizuri kwa kweli.
Biashara kwanza inaendeje?
Uboreshaji wa bandari yetu hii tuna furaha kubwa sana. Sawa, tunategemea watakapoboresha tutafanya biashara zaidi na tutapata wateja walio zaidi na hao tulio nao. Sawa bwana. Kwa kweli tulikuwa tunaomba watakapomaliza uboreshaji, sawa, watupe ka eneo mahali pa kugawanyisha mizigo yetu, kwa sababu sasa sio wafanya biashara, tunagawana mizigo ili sio soko. Sawa, kwa sababu hapa ni bandari. Kikubwa tulikuwa tunaomba na barabara najua itakarabatiwa vizuri. Sawa bwana. Tuwe tunaipokea mizigo yetu na kutoka tunatoka vizuri zaidi. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa vitendo hivi vinavyoendelea kutufanyia sisi wafanya biashara.
Biashara inaendeje kwa ujumla ya ndizi?
Kwa ujumla biashara ya ndizi ni hali ya hewa jinsi ilivyo, lakini biashara inaenda. Kwa sababu ukiangalia hata soko linavyokwenda hapa, mzigo ulikuwa ni mwingi, lakini wote umefanyaje? Wote umeshachukuliwa na wateja kwa mujibu wa sheria. Sawa kiongozi.
Asante sana. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanatumia bandari hii ya Mwanza Kaskazini na tuone matarajio yao. Baba, karibu, hebu tuambie matarajio yenu ni yapi katika uwekezaji huu mkubwa ambao unaendelea?
Kwa kweli matarajio yetu ni makubwa. Kwa uboreshaji huu mkubwa, tunatarajia mabadiliko makubwa zaidi ya kimaendeleo kwenda mbele. Tofauti, bila shaka itakuwa tofauti na tulivyozoea. Kwa vyovyote vile bandari ikishapanuliwa, bila shaka na mizigo itaongezeka kutoka sehemu mbalimbali. Kikubwa zaidi tunatarajia meli mpya. Itakapokuja meli mpya, ina maana itakuwa inaenda mpaka nchi jirani, kwa mfano Kenya na Uganda, kwa hiyo mizigo hapa itaongezeka. Lakini pia tukipata tuseme meli kila siku zikiwa zinapishana, hii ikiwa Bukoba, nyingine iko hapa, ni hali ambayo itatuboreshea biashara, sababu kila siku ina maana tutakuwa na mzigo hapa, kila siku tutakuwa na biashara. Ndio hayo sana sana mabadiliko makubwa ya mafanikio tunayoyatarajia.
Ukiwa kama mtumiaji mkubwa na wa mwisho kabisa kwa upande huu wa bandari hii ya Mwanza Kaskazini, hebu tuambie, unaiambia nini serikali na mamlaka ya bandari TPA kwa ujumla?
Tunaomba maboresho, lakini kwetu sisi hapa kilio chetu kikubwa hasa kiko upande wa ushuru kwa mizigo inayotoka bandarini hapa. Mizigo yetu sisi ni ya mashambani, thamani yake iko chini na ni mizigo ambayo inawahi kuharibika. Tangu kutoka kijijini mpaka kufika hapa Kila muda unaposogea thamani yake inazidi kushuka, lakini pale nje ushuru unatuumiza sana. Mkungu mmoja wa ndizi tunaambiwa shilingi 500. Gunia la parachichi tunaambiwa shilingi 1000. Gunia la miogo tunaambiwa shilingi 1000. Ni ushuru mkubwa sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, mtazamaji wa TBC1, ukweli na uhakika, hao ni wafanyabiashara ambao wanatumia bandari ya Mwanza Kaskazini kwa ajili ya kupitisha mizigo yao ya biashara. Kama unavyoona, wapo kwenye biashara ya ndizi na mambo mengine kama hayo, na walikuwa wanaeleza matumaini yao walionayo katika uwekezaji huu mkubwa unaofanywa na mamlaka ya bandari nchini TPA katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini. Na ndio ilikuwa lengo la Wekeza Tanzania kukuja kuonesha mtazamaji kutoka site kwamba kuna uwekezaji unafanyika wa maboresho katika bandari hii ya Mwanza Kaskazini wa bilioni 18.6, na mategemeo kwa wananchi wa kawaida ni yapi katika uwekezaji huo. Na ni matumaini yangu tumekufikisha site vilivyo na wewe mwenyewe umejionea, tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yetu ya kizalendo. Hapa tunazungumzia Azania Bank ambayo pia inawezesha hata wafanyabiashara kama hao kwa product yao ya Jikwamue, inawezesha wafanyabiashara wakati na inawezesha pia wafanyabiashara wakubwa, na ndio maana wamependa ili wewe uweze kuona mambo mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Mimi ni Vumilia Mwasha, nimshukuru sana mwongozaji wa Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu. Mpaka wakati mwingine, bado tutakutana site moja baada ya nyingine, tutaendelea kuangazia sekta mbalimbali. Asante sana kwa kutazama TBC1.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.